Kuna serikali nyingi duniani zimekuwa mstari wa mbele sana, zinatunga sera zinazowezesha matumizi ya teknolojia kwenye sekta mbalimbali ikiwemo fedha ili kuharakisha maendeleo. Na hapa Tanzania, kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akihimiza umuhimu wa uchumi wa kidijitali kama njia ya kuongeza uwazi, lakini pili ufanisi na ujumuishi wa kifedha. Serikali imeweka kipaumbele katika maendeleo ya TEHAMA kupitia sera mbalimbali za taifa, yani National ICT Policies, na mpango wa maendeleo wa miaka 5 vile vile unasisitiza masuala haya ya TEHAMA ama teknolojia ya habari na mawasiliano.
Mteja wetu anaweza kutuma pesa kwenda sehemu mbalimbali, kutoka kwenye akaunti yake moja kwenda kwenye akaunti nyingine, kutoka akaunti yake kwenda kwenye akaunti nyingine ya mtu mwingine ya CRDB, kwenda kwenye akaunti ya mtu mwingine iliyokuwa benki nyingine Tanzania, na hata kutuma pesa kwenye benki nyingine nje ya nchi, mahali popote atakapokuwepo, kwa mradi kuna mtandao wa internet. Na pia internet banking inamwezesha mteja wetu kufanya bili, kulipa bili mbalimbali, bili za serikali na bili za mashirika mbalimbali na mashule, hospitali na taasisi mbalimbali kwa wakati wowote ambako mahali popote atakapokuwepo.
Lakini jambo la pili ni kwamba tutaongeza watumiaji wengi wa huduma hii ya internet banking. Lakini jambo la tatu ni kwamba sisi kama taasisi, kama benki, itatusaidia sana hawa wateja wetu waweze kufanya shughuli zao za kibiashara kwa uhuru mkubwa sana, pasipo kuhangaika kuja matawini kufanya huduma ambazo wangeweza kuzipata kule alipo.
Ukiwa pale pale ulipokuwa umekaa, unaweza ukafanya transaction yoyote pasipo kwenda benki. Mara nyingi tulikuwa tunahangaika, unabeba cheki, unaenda nayo mpaka benki, unakimbia, wakati mwingine mvua, jua lote la kwako, na mara nyingine unaweza ukafika benki zimefungwa, muda umeenda. Lakini ukiwa unafanya internet banking, huduma zote zipo na unaweza ukafanya pale pale ulipokuwa. Kwa upande wetu sisi inatusaidia sana na
Kuendelea kutoa elimu kwa sababu ni huduma au ni product mpya ambayo imekuja sokoni, kwamba jamii iendelee kupewa elimu kwamba internet banking ni kitu gani na kwenye internet banking watu watapata faida zipi. Lakini swala la pili, nafikiri kwa kushirikiana na serikali zaidi, nadhani ni TCRA, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambako mitandao bado au huduma ya internet bado haijafika maeneo ambapo.
Tunapokea watoto kuanzia miaka 2 na kuendelea.
Mtu kukuona mbaya au mzuri ni maamuzi yake tu. Mimi silazimishi mtu anione mimi mzuri, atakavyoniona anione tu hivyo hivyo.
Tunawalea kwa upendo na malezi bora, huku ada zetu zikiwa nafuu sana.
Mtu kukuona mbaya au mzuri ni maamuzi yake tu. Mimi silazimishi mtu anione mimi mzuri, atakavyoniona anione tu hivyo hivyo.
Ndiyo, usikose sehemu muhimu kama hii kwa ajili ya malezi ya mwanao.
Mtu kukuona mbaya au mzuri ni maamuzi yake tu. Mimi silazimishi mtu anione mimi mzuri, atakavyoniona anione tu hivyo hivyo.
Malezi ya mwanao ndivyo akuavyo na ndivyo atakavyoweza kukuheshimu wewe hapo baadaye.
Mtu kukuona mbaya au mzuri ni maamuzi yake tu. Mimi silazimishi mtu anione mimi mzuri, atakavyoniona anione tu hivyo hivyo.
Mtumie nguvu yako kwa ajili ya mtoto kuwekeza elimu. Kataa ujinga, elimisha mtoto.
Mtu kukuona mbaya au mzuri ni maamuzi yake tu. Mimi silazimishi mtu anione mimi mzuri,
Asante sana.
Daycare, malezi bora, furaha ya watoto na amani ya wazazi.
atakavyoniona anione tu hivyo hivyo. Mtu kukuona mbaya au mzuri.